Sasa nimekuwa takataka Ujerumani ile nilikuwa najitakia. Wah. Bara Wakenya wakuongojea upate hata makaratasi ndio waanze kukupeleka mashida. Mabeste wangu, huyu akitoka mwingine. Sasa hivi wacha nichukue hii train na sina ticket by the way. Sina hata ticket. Sasa siwezi book kitu wajue kwenye niko. Ukibook ticket wanajua kwenye huko. Sasa sitawahi book ticket. Hata ile nyumba nafukuzwa. Sasa unakaanga kama mchawi. Unakaa tu hivyo kama mchawi. Sina
Nächste Haltestelle: Bahnhof Charlottenburg, Geschwister-Scholl-Straße. Bitte achten Sie beim Ausstieg an einigen Türen auf den Höhenunterschied zum Bahnsteig.
koma.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Saidia finally. It's okay guys. Napitia magumu. Napitia kenye uelewi Kijerumani but unang'ang'ana nayo. Nimeenda kwa hizo maofisi wananifukuza. Nikamwambia sitoki. Unaona ukijiamini. Nikamwambia sitoki, lazima mnisaidie. Mambo ni mabaya. Wamenipeleka kwa manager wao. Huyo mtu mkubwa wao ndiye akanisaidia, akaniambia Geoffrey, hutakuja anga kwa ofisi ukilialia. Yeah. Wameniambia nisilielie, sasa nikuwe mzuri, nikuwe strong. Alafu niko na alafu tena saa hii saa 8 niko na kesi wa. Yaani mimi nimechoka. Saa 8 niko na kesi sasa. Wa, mambo ni mengi. Nimebakisha 2 hours. So hizi vitu zinanifanya na kuwa stress. Hizi vitu zinanifanya saa 8 niko na tena na kesi. Sasa saa 8 niko na kesi ya we, sitaki kuambia, so mjue tu. Mi vitu zinanifanya na kunywa pombe ni hizi ma stress tupu za mabarua. Nimekuwa ma stress tupu. So nisipokunywa kabia, kabia ndio kananifanya na kuwa strong guys. Bila kabia. Unaona hata nimejiachilia, nimeenda pale nimeparara. Hey, jana nayo ningejirusa kwa matrain watu wange. Hey, jana nilikuwa nimechoka. Hey, jana. Jana nayo nilikuwa nimechoka ile ya kujiua. But Mungu amesema no, uko na time.
Guys, mimi sitaki kutusi watu. Mimi nataka kukaa ile life yangu. Sitaki ni watusi. Sitaki mkue karibu na mimi. Because mkiwa na marafiki zangu, hapo ndio ushida huanzia. Msikue rafiki zangu. Msikue near me. Wachana nikaange peke yangu hivyo. Nakunywa pombe yangu. Kitambo watu walikuwa wananiwatch. Nakunywa tubia kwa barabara. Because sasa hivi mnaniingiza kwa shit because nilishikana na nyinyi. Sifai. Msikuje karibu na mimi, trust me. Wacha nikange nikikunywa,
Weiß, wem man noch entfolgen muss oder so. Oder
nikange peke yangu nikikunywa pombe zangu. Hivyo tu. Kila mtu anaona sasa hivi kazi ni mapolisi, mapolisi ndio wananihangaisha. Ai. Kazi ni kotini, mapolisi, kotini, kesi after kesi. Ah! Sitaki marafiki. Hey, guys. Ukienda majuu usiwahi shikana na marafiki. Hey, utakufa. Una yeye amekuja kunipiga picha ama amekuja kufanya nini? Unajua sometimes wanakuanga hivi. Kwa nini amesimamisha gari huko akakuja kuandika hii kitu? Hivi ndio wanakuanga. Yaani natafuta kila kona, sina amani. Kwa nini amesimamisha gari huko akakuja hapa pale najiongelesha huko akakuja hivi? Si ndio ule? Ona hiyo gari. Ona vile anachukua hiyo gari. Wewe mwananitusi mkundu, uko tu sawa Soro. Congratulations kwa matusi yako. Hatuna time na wewe, endelea kutusi mpaka uchoke. Hata sikublock by the way, nataka ukaanga hapo. Ukitusi watu, watu wanasema huyu ni nini? Watu wanaona kabisa unanifuatilia maisha yangu. Nimetoka kwa maofisi, si ndio hizi mabarua. Barua after barua. Hiyo Ujerumani. Nimetoka kwa mabarua. Wameninyima Ausweis Ujerumani, sijui nitakaanga Germany aje. Hizi ni barua zingine, yani barua after barua. Hizi. Nikatoka hapo, nikaenda hii. Hii sasa ilikuwa ya, hii ni ile ya bangi. TikTok ni drama, trust me. Watu mnakaa chini ya maji huko hii Ujerumani, usiwahi ingia TikTok. Watu mko Ujerumani, usiwahi ingia hii online. Eh? Hao watu online. Kama uko Ujerumani jifiche hivyo hivyo, hata kama kuna gift hapa. Usiwahi. Kenya nimepitia. Nimeitishwa barua ya kuonyesha pesa zilikuwa zinatoka wapi. Nikatumwa Sparkasse. Nikatoka huko. Ukipeleka huko wanakuambia tulete hadi Sarasti here. Usiwahi cheza. Hii TikTok kaeni chini, chini ya maji. Wa Kenya wataki ukiomoka. Usiwahi cheza. Sasa.
Mimi ndio nasurura. Nasurura hii Ujerumani. Sometimes silali kwa nyumba, naona nitachukuliwa juu kwa juu. Musiwahi tamani hii TikTok. Wamerarua kausvaisi kangu huko Ausirenda, wakanifukuza. Ausirenda wamenifukuza, sasa ningefanya. Wamerarua kausvaisi, sasa sijui vile nitakaa hii Ujerumani. Itabidi nijifiche mpaka siku watanikamata kwa barabara. Sasa hii ukiona magari unastuka. Sasa nimekuwa takataka Ujerumani ile nilikuwa najitakia. Bara Wakenya wakuongojea upate hata makaratasi ndio waanze kukupeleka mashida. Mabeste wangu, huyu akitoka mwingine. Sasa hivi wacha nichukue hii train na sina ticket by the way. Sina hata ticket. Sasa siwezi book kitu wajue kwenye niko. Ukibook ticket wanajua kwenye huko. Sasa sitawahi book ticket. Hata ile nyumba nafukuzwa. Sasa unakaanga kama mchawi. Unakaa tu hivyo kama mchawi. Sina
Nächste Haltestelle: Bahnhof Charlottenburg, Geschwister-Scholl-Straße. Bitte achten Sie beim Ausstieg an einigen Türen auf den Höhenunterschied zum Bahnsteig.
koma.
احسن مع المجتمع، شو رأيك؟
Nimeshuka. Sasa nikunywe kabia. Sasa na nimekonda. Walai nimekonda juu ya stress. Mi ningekuwa mnono saa hii nimekonda. Mi ningekuwa hivi. Nimekonda kabisa. Na vile ninafaa kuwa mnono hata na nimekonda. Pombe ningekunywa tumbo singekuwa mbele, si ni stress. Sasa no.
Kuna wazungu wameniona. Mama kumchungulia. Ameniona wasimu. Umelipa train, sikuwa na pesa. Sijalipa hii nayo ningepigwa strafe. Ya mjui mnanipea gift hapa, nalipa nini? Nalipa ma bills. Ninachukua nalipa ma bills. So sina pesa. Hata saa hii nimeambia best yangu anipukie tiketi niende. Niende nikae kwake. Mi haki nasikia tu. Si Mungu ungenipea makaratasi tu ndio niende Kenya. Nitajificha mara ngapi? Ah, mi naweza lala wanikamata. Sasa mimi nilikuja kuzunguka majuu, kuzunguka majuu na mimi ni mtu wa maana. Mara leo nilale huku, leo kesho nilale huku. Unajificha, unajificha, unajificha. Hivi nimechoka. Wanikamate juu kwa juu. Juu kwa juu wanichukue kilo 2. Ng'aa! Nichikute cha Jomo Kenyatta, nimeshachoka. Nimechoka. Hivyo ndio nimechoka. Yaani aki. Wakenya mko hapa mlifanikiwa. Si hata mnionee huruma. Museme Geoffrey yake ameteseka ya kutosha sasa na miss family. Wewe unaweza kaa aje 7 years na uoni family? Ni pain. Alafu na nyinyi mnataka kunipeleka mbio. Wakenya mko hapa. Hakuna Mkenya wako mwenye ako na roho mzuri anaweza nisikia. Aseme Geoffrey, maombi yako lazima tukutibu. 7 years uoni family, uwakumbuki. Hata nitafika huko Kisii nipate mate walizeeka. Niliwacha wakiwa wayang. Sasa mimi nakaa na kama nahangaika. Mimi nitakuja nione tu wazazi nikae huko. Mimi nimekuja kupa dawa ya kunywa kichwa ina. Huku ni pharmacy. Sitaki maneno ya watu.
Oder nur Ballon, ne?
Ja, ein Ballon ist völlig okay.
Ersatzballon.
Genau, Ersatzballons für Erwachsene.
Ersatzballon, ja.
Wie viele?
At least nikilala nalala vizuri.
Ersatzballon 5 Stück.
5 Stück, ja, okay.
Mhm. Ersatzballon stark. Ne, das ist stark, das ist.
Tununue madawa tukunywe mpaka tukufe. Unazunguka, unazunguka hivi Ujerumani, unazunguka peke yako. Sitaki marafiki wa kitambo, nataka marafiki wa saa hii, sitaki wa kitambo.
Von OTG für Nasenstück.
Sitaki.
Wenn Sie möchten, kann ich gleich 100 Jahre hier
Siku nitapata rafiki wa ukweli, Mungu anajua.
Ach so.
Ja, jetzt haben wir sie haben jetzt da, in der Packung da. Oder wir können es bestellen.
Waendelea kuweka kabisa hizo, waendelea kucheka, kuna siku utalia,
Ja, ich brauche den Nasenaufsatz nicht. Das ist wahrscheinlich günstiger, ne? Da will ich einfach den Satzballons.
Mhm.
kuna siku utapitia ya kama hivyo ndio mnafanyanga watu, kuna siku mtapitia. Kuna siku hata wewe utakuja hii Ujerumani useme hivi ndio Geoffrey alikuwa.
4,09
Usiwahi kuwa na watu, trust me.
Zweimal.
Ja.
Mimi ndio nakwambia kuna siku mtapitia haya.
Also eine Packung kostet 4,49 Euro.
Mhm.
Kuna siku.
Heute Abend wir sind da. 17:30.
Ah, nee, ich komme 16 Uhr vorbei, da ist noch nicht da, ne? Nee, 18? Um 16 Uhr komme ich vorbei, das ist zu früh, ne?
16 nicht, 17:30 da.
Ja, okay.
Sasa Geoffrey, hello.
Halo. Poa.
Sasa
Poa.
uko na passport yako? Ni mimi Mama Charlotte.
Ni Mama Charlotte, Charlotte wa Berlin.
Ya, ni mimi, ya.
Und Spruch da geht noch ein bisschen anders.
Hapana, sina, sini wako naye.
Eigentlich
Ah, walichukua?
is history, tomorrow
Yeah.
Ah, sasa hiyo ni ngumu.
to present.
What I was thinking, hiyo sasa sio rahisi.
Auch für Present als Geschenk und Präsent sozusagen.
Wah. Na Geoffrey.
Wacha nifike kwa nyumba, simu yangu inasimika. Wacha ninunue dawa ya kulala, natamani kulala. Mi nimebaki nikizunguka. Natamani
Na Geoffrey. Okay, fika kwa nyumba basi. Fika kwa nyumba kama utakuwa live tena alafu nitakuambia kitu kingine tena.
imekuwa too much. Najaribu kujionyesha online niko sawa, inakuwa ile sitaki. Nilishikana na mabeste wabaya. Hallo, Entschuldigung.
Hallo.
Ich kann sprechen English, bitte.
Wie bitte?
Na saa hii uko wapi?
Little bit.
Yeah, that's you will translate. I need for headache
Okay.
Mhm.
and I need for Geschlafen
4,
to sleep. I need to sleep and I need for headache for, yeah, Geschlafen.
2, 3.
Na nataka ya kichwa. Wanipe hizo madawa niende nikunywe nilale haki. Sielewi mtu anasemaga aje, hata sielewi.
Mwambie yako.
Au labda ulize yule mtu. Dawa ya kulala inaitwa aje? Piriton ama?
Also 8 8, we have Ibu.
That's for headache, yeah?
8 8 for you.
Yeah. Eine, yeah.
Mhm.
And for Geschlafen, for sleep.
4.
I don't sleep in the night, yeah.
Mhm.
You can look online. Nimefika ma depression.
Also Insomnia, ja?
Yeah.
Insomnia. Mhm.
Viele kostet?
We have
Guck mal bitte.
This one, tablet,
Yeah. Getringen zwei oder eine.
this is herbal, huh?
Yeah.
Herbal, one tablet,
Morning.
15 minutes before sleep.
Okay.
Geoffrey, bado uko kwa apotheke.
Niko sawa, wacha wanipee hiyo.
Ah,
Yaani nimechoka, nasikia tu hata nilalange.
ona
Nimelia, nazunguka nazunguka mpaka yeah, crisis.
And this is beauty tablet. This kostet, this one kostet 17.
Also, and alles and das.
And both, for both, 22.
Okay.
Sasa Geoffrey, kama walichukua hizo nini zako
You must take ein tablet.
Chukua na kupiga ngojea na kuongelesha. Yeah.
You must take ein tablet 50 minutes
Okay, sawa super.
before Mhm.
And das in the morning.
Bitte?
This one I drink eine oder zwei.
One tablet. One tablet.
Okay. Super. 22.
Mhm.
Okay. 22.
Mhm.
Super. Wamenipea madawa at least niweze kurekebisha kichwa. Si yuko poa, niko down, niko sijui wazimu. Okay. Dankeschön, ja. Bitte. Saini, wacha simu isimike.
yeah.
Simu Charote na kuongelesha in some 5 minutes. Simu ina charge saa hii napeleka icharge. Imebaki 1% inasimika.
Sawa sawa, take care.
Okay, God bless you.
We are all Kenyans.
Unajua
We belong to one God.
yeah.
Yeah.
Mabaya yakiwa it's okay. Mazuri ai sikutarajia itafikia hapa. Sasa niko
Yeah, and you can also take a church refuge.
yeah.
Church refuge can help you. Okay, tutaongea. Bye.
Okay, haina shida. Okay, haina shida.
Yes.
Nitatoroka kwa hizi mahaimu, nimechoka nazo.
Yeah. Bye.
Angetafuta hata kama mwanamke ashikishe mimba akuwe na mtoto, at least ingemsaidia.
Muone hapo Oxy. Achia sasa. Hebu fungua mic utupatie opinion yako.
Kampani yake yote ni mapombe mapombe, imagine hela pombe, wanakunywa pombe, wanavuruta.
Na unajua pia hela, unajua pia hiyo kampani ya pombe, hiyo pombe ndio ilikuja ikamfanya akagonjeka. Mnakumbuka ile time akiongana na Lea akilia akifanya kila kitu, ndio alikuwa amegundua hayuko safi. Lakini aki company, Guy Brighton, wala company inaweza kumess big time. Na utabaki umehangaika nao wataendelea na maisha yao. Achieng, chukua mic.
Aki TD mi hata bado na float hapa, bado sijashikanisha hiyo story ya Geoffrey vizuri. Acha kwanza ni.
Oh, hapana, Geoffrey ameandikiwa barua aende, sijui aende kwa nini. Ameandikiwa barua aende kwa what do you call? Hizo mi sijui, mi siko Germany so siwezi jua vizuri. So kuenda huko ile barua anakuanga naye ndio imepigwa stamp ya red. So kumaanisha either ajipeleke deportation ama achukuliwe adipotiwe. Hivyo tu. Hivyo ndio imefanyika guys.
Yes, nasikia huyo kijana
Prince alimreport, alichukuanga, alioneshanga passport ya Prince, akararua mabarua za Prince zenye Prince alitumia kufika huko, alirarua zote, akakula kula, akatupa huko.
yes, alimreport. Ooh.
Akachukua laptop ya Prince akaipaswanisha, alitupa chini, akatupa chini. Askari walikuja mpaka kwa hiyo nyumba wakaiona. Unajua, nasikia huko wanaandikanga tu makosa, wanaandika sasa, labda sasa zimekuwa mingi, shauri yake.
Na unajua hiyo kesi bado inaendelea. Nafikiri hata hiyo kesi ndio imemletea kunyang'anywa makaratasi.
Na huyo kijana Poxi na yeye watadipotiwa pamoja obvious.
Si huyo ako Azul huyo pia, huyo si pia amekaa huko kwa Azul. Lakini sasa sijui yeye amejitetea kivipi. Kesi si iko kotini.
Ya, unajua huyo alijiandikisha vitu tofauti. Ulisikia akisema ati unafikiria vitu uliniambia niandike ndio niliandika. Niliandika vitu tofauti, shauri yako.
Na sasa ujue kama Geoffrey alimleta, Geoffrey ata have ku explain alimleta kivipi, kama nani, ye mwenyewe hajiwezi. Unajua sasa, unaona kama kuna njia yenye walileta naye huyu kijana ya uongo, sasa wenyewe wamejiuza.
We?
Na hiyo ndo serikali ya Ujerumani inatafuta watu kama hao wenye wanafanya fraud za uongo uongo. Sasa already hapo wewe ni criminal already. Sasa na vile tunaongea ya Geoffrey, mnajua kama Kenya yetu inauzwa na Ruto.
Ati inauzwa?
Ruto ameuza 11 government farms. 11.
Hey, Jehova. Umepata wapi Poxi? Hebu ni forwardie kitu tusikize.
Ah, na si iko kwa news, kwani nyie hamjui, hamsikilizi? 11 nakwambia.
Na si nimekuwa kwa nini mbona sijaona? Nimetangazwa saa ngapi asubuhi?
Leo asubuhi.
Tulishaanza kitambo. Eh?
11 nakwambia, 11 farms, government farms. Immediately after mazishi ya nani?
Guy,
Anaitwa nani? After mazishi ya Raila.
ya Raila.
Yeah. Kenya Power, Kenya Pipeline, sijui gani ingine. Yani ziko 11 list iko imetolewa.
Guy, sasa surely why mbona he. Na mjue yeye mzema ati one time huyu jamaa anaenda kukaa kwa kiti, sijui paka atakuja kutolewa na bulldozer.
Huyu hata toka, hata katiba ataibadilisha.
Atoki.
Hata katiba anaenda kubadilisha. Itakuwa ile regime ya Moi ndio inarudi. Na yeye akitoka anaingiza kijana wa Moi. Si amemrudisha kwa nini saa hizi? Mkae mkijua saa hii mumerudi ile system ya Moi.
Guy.
Hata si two term tena, hii itakuwa ni ile regime kama ya Museveni.
Itakuwa kama ya Museveni.
Yeah.
Hey. Hebu acha nitafute, najua tu zimepostiwa hapa TikTok. Alipitisha leo asubuhi.
Ziko hata mimi natafuta niwaoneshe, ngoja nitafute. Ziko internet yangu naye inakataa ku update.
Yeah. Uko job?
Niko juu lakini nasema nini yangu inakataa ku update.
Oh.
Inaitwa nini hii TikTok yangu na, ngoja ni update ime.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.